Hatimaye makamu wa rais wa Kenya Gachagua amesema nitahakikisha William Ruto na Odinga hawapeani mikono. Akizungumza katika mahojiano ya waandishi wa habari, naibu rais wa Kenya Rigathi Gachagua amesema hata Raila Odinga akienda mtaani kufanya ghasia akiamini Rais William Ruto atamwalika kwa nia ya kupeana mikono, hilo halitawezekana. Gachagua ameongeza kusema kuwa ikitokea hivyo nitakuwa nikizurura maeneo ya Ikulu ili mzee huyo akijaribu kupita mlango wa nyuma anikute mimi nimekaa kwenye kiti. Aidha amesema anaomba vyombo vya habari vitende haki, viwe tayari kukosolewa kama wenyewe wanavyoikosoa serikali, huku akisisitiza kuwa uchaguzi umeisha na Azimio wamepoteza, hivyo wanahabari wafanye kazi kwa weledi na malengo ya kazi yao. Ni taarifa kutoka huko nchini Kenya. Hatimaye makamu wa rais Gachagua, nitahakikisha William Ruto hapeani mkono na Odinga. Akizungumza katika mahojiano waandishi wa habari, naibu rais wa Kenya Rigathi Gachagua amesema hata Raila Odinga akienda mtaani kufanya ghasia akiamini Rais William Ruto atamwalika Ikulu kwa nia ya kupeana mikono, hilo halitawezekana. Na taarifa kutoka huko nchini Afrika ya Kusini, familia yazungumzia kifo cha Costa Titch. Kupitia ukurasa wa Instagram wa msanii huyo, familia imepokea taarifa za kufariki kwa Carson Instagram alijulikana kwa ghafla akiwa jukwani nchini Afrika ya Kusini. Pia familia inawashukuru watoa huduma wa dharura waliokuwepo hadi dakika ya mwisho za Costa Titch pamoja na mashabiki waliomuonyesha upendo na kuwa naye bega kwa bega. Bado haijafahamika ni nini chanzo cha kifo, ingawa ripoti za awali zinadai huenda taa kali za jukwani strobe light zinaweza kuwa zilichangia kumwamshia kifafa. Taarifa kutoka nchini Afrika ya Kusini, familia yazungumzia kifo cha Costa Titch kupitia ukurasa wa Instagram wa msanii huyo. Familia imepokea taarifa za kufariki kwa Costa Titch alianguka ghafla akiwa jukwani nchini Afrika ya Kusini. Na polisi mjini Mombasa wanachunguza kisa cha Messi Masambaga anayedai kujifungua mtoto wa kiume katika hospitali ya Ports Februari 26 mwaka 2025 na kukabidhiwa mtoto aliyekufa siku 4 baadaye. Amesema baada ya kujifungua wahudumu wa afya waligundua mtoto wake alikuwa na uzito mdogo na anahitaji huduma maalum ya matibabu na kuagiza ahamishiwe hospitali ya rufaa siku hiyo hiyo. Familia inasema baada ya kushinikiza taarifa maendeleo ya mtoto, Machi 1 wakakabidhiwa maiti ya mtoto wa kike na kuambiwa mtoto wao alifariki Februari 27 na mwili kuhifadhiwa hospitalini hapo. Hivyo baba mtoto akaangalia maiti ile na kusema hakuwa mwanae. Taarifa kutoka huko nchini Kenya. Hatimaye polisi mjini Mombasa wanachunguza kisa cha Messi Masambaga anayedai kujifungua mtoto wa kiume katika hospitali ya Ports Februari 26 mwaka 2023 na kukabidhiwa mtoto aliyekwisha fariki baada ya siku 4 baadaye. Na makamu wa rais wa Marekani kufanya ziara nchini Tanzania. Kamala Harris anatarajiwa kuanza ziara Machi 25 hadi Aprili 23 mwaka 2023 akiwa ni kiongozi wa 18 wa juu zaidi kutembelea bara la Afrika kutoka serikali ya Joe Biden. Pia atatembelea nchi ya Ghana pamoja na Zambia. Inasemekana ziara Harris ni ya kuandaa mazingira ya ziara kubwa zaidi ya Rais Joe Biden, ikiwa ni ahadi aliyoitoa kwenye mkutano wa viongozi wa Marekani na Afrika huko Washington DC mwaka 2022. Marekani imeanza mchakato wa kuongeza uhusiano wa kidiplomasia na kibiashara nchi za Afrika baada ya mahasimu wake Russia pamoja na China kuendelea kupata uungwaji mkono zaidi na mataifa ya Afrika. Taarifa kutoka huko nchini Marekani, makamu wa rais wa Marekani kufanya ziara nchini Tanzania Kamala Harris anatarajiwa kuanza ziara Machi 25 hadi Aprili 3 mwaka 2023, ikiwa ni kiongozi wa 18 wa juu zaidi kutembelea bara la Afrika kutoka serikali ya Rais Joe Biden. Pia atatembelea nchi ya Ghana pamoja na Zambia. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.